Jioni ya siku iliyofuata, Neema na bibi yake walitembea kwenda kwa shangazi Tunu. Njia ilipitia karibu na mashamba ya mahindi yaliyokauka, mashina yake yakiwa yameinama kana kwamba yalikuwa na hofu. Neema akasema, "Bibi, nilisikia nyimbo usiku, ilikuwa inatokea wapi?" Bibi Manka akitembea haraka zaidi, "Usiweke masikio yako kwenye giza, Neema. Giza likijua unalisikiliza, litakuja kwako." Neema akasema, "Lakini kulikuwa na mvulana aliniambia ni saa ya kuondoka." Bibi Manka akisimama na kumtazama, "Alikuambia nini?" "Saa ya kuondoka." Bibi hakusema tena neno. Alionekana kana kwamba uso wake umepoteza nuru yote. Walipofika nyumbani kwa shangazi Tunu, walimkuta amekaa kibarazani akipanga mikungu ya ndizi. Tunu alikuwa na tabasamu la joto, lakini macho yake yalificha uchovu mkubwa. "Huyu ndiye Neema? Umekuwa kweli? Asante shangazi, ni mara yangu ya kwanza hapa Kisasi." Tunu akimtazama bibi, "Umeanza kumwambia?" Bibi akasema bado. Neema akasema, "Kuniambia nini? Kuna nini kinachoendelea kwani?" Tunu akivuta pumzi ndefu. "Usiku mmoja nitakwambia, lakini usije ukasahau. Sauti ikikuita, usiitikie wala usiijibu." Miaka 106 iliyopita. Mwaka 1919, kijiji cha Kisasi kilikuwa kwenye ukingo wa kuangamia. Ukame ulikuwa umeua kila kitu. Watu walikuwa wakilala wakiwa na matumbo yaliyoshikana na njaa. Wakaenda kwa mganga mkuu, Mzee Mukami, kumwomba mvua. Katika kivuli cha mti wa mwisho, watu walikusanyika usiku wa mwezi mpevu. Mzee Mukami alivaa vazi jeupe, shingo yake ikiwa imepambwa kwa shanga za mifupa. Kando yake waliletwa watoto wawili na kijana mmoja mwenye miaka 17, wote wakiwa wamelala baada ya kulishwa dawa. Mzee Mukami kwa sauti kubwa akasema, "Enyi mizimu ya milima, mpokee sadaka hii ili maji ya uzima yarejee." Watu walilia, wakapiga makofi ya heshima. Lakini hakuna aliyesikia sauti ndogo ya Mzee Mukami akiongea kwa lugha ya ajabu, akitaja jina la pepo ambalo halikujulikani kijijini. Pepo hilo lilimjibu ndani ya upepo, "Nitawapa mvua, lakini wake wenu wote na uzao wao watakuwa wangu milele." Mukami alinyamaza, hakuwahi kuambia watu masharti hayo. Mara tu tambiko lilipomalizika, radi ilipiga anga, mvua kubwa ikaanza kumwagika na kijiji kikasherekea. Lakini kuanzia siku hiyo, kila baada ya miaka michache, mwanamke mmoja wa kijiji alitoweka, mara nyingi usiku wa wimbo wa mbali. Neema alistuka kutoka ndotoni usiku wa saa 3. Ulikuwa ni ule wimbo tena, sauti za wanawake zikilia kwa mbali, zikikaribisha kitu kisichoonekana. Alipochungulia dirishani, aliona kivuli cha mwanamke kimesimama pale barabarani. Kimevalia nguo ndefu nyeupe, nywele zikining'inia zikifunika uso. Kivuli akasema, "Neema." Sauti hiyo ilikuwa laini, lakini ilimpenyeza hadi kwenye mifupa. Neema akasema, "Wewe ni nani?" Kivuli akasema, "Ichukue nafasi yako, usiache wengine wakulipie." Kabla hajapata nafasi ya kuzungumza tena, kivuli kilipotea kama moshi. Lakini mbali karibu na mti wa mwisho, aliona taa ndogo zikizunguka, kana kwamba watu walikuwa wakicheza duara. Bado mambo yasiyoeleweka na kauli za mafumbo anazokutana nazo Neema zinazidi kumchanganya na kumfanya aanze kupata hofu. Endelea kufuatilia simulizi hii kutoka hapa Kidlat Creative.